Ahadi za wanasiasa zinaendelea kutolewa huku uchaguzi ukiwadia. Naibu Rais William Ruto, ambaye leo amekuwa katika kongamano la makanisa, amesema zabuni za ununuzi wa vifaa vya ulinzi kama bunduki zitawekwa wazi katika utawala wake ili kukabiliana na ufisadi.
These security secret things, that is where corruption thrives. We must get, if we got value for the money we are putting in our security sector, we would get maybe twice or thrice the output we are currently getting.
Vilevile amesema atahakikisha kuwa afisi ya inspekta mkuu inakuwa huru.
Why doesn't he have his own accounting officer when the constitution says they should have its own accounting officer? Somebody was telling me, oh, you know, you can't give somebody guns and give them money. If they have guns, you must keep the money so that you keep giving them enough for them not to cause trouble. Make the Inspector General of Police truly independent, and then I will demand from them why this is not happening here, why this is not happening here, why this is not happening here.
Tayari kiongozi walio wengi bungeni Amos Kimunya amewasilisha bungeni mswada wa kuleta uwazi katika kandarasi zinazotolewa katika sekta ya ulinzi. Na kuhusu elimu, Ruto ameahidi wanafunzi watapewa chakula shuleni.
Vile tunasema lazima kuwe na vitabu shuleni, vile vile lazima tuwe na mpango ya lunch shuleni. Tumeweka katika manifesto yetu, all our governors, all our members of parliament, there will be appropriate legislation to make sure that all our children can get food in school.
Katika uwakilishi wa jinsia, naibu rais ameahidi kushughulikia akichaguliwa kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Angela Cheror, K24 TV, Nairobi.